Bwana Yesu asifiwe. Chuki ni giza, si ndio? Opposite ya chuki ni nini? Upendo, si ndio? Kwa hiyo kama una chuki, unabidi uache kuchukia watu, uache hasira, uache uchungu, ugeuze pande upendo ndani yako, uanze kupenda. Unaona eh? Haleluya.
Tafakari kabla hujaenda kuomba, kabla hujafanyaje, utafakari ni nini kilichoko ndani yako. Wewe unaona nini? Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye nafsi yako wewe unaonaga nini? Kama wewe ni mtu wa hofu, wewe unadhani nini kitatokea? Matokeo utakayoyatoa yatakuwa sio mazuri. Hofu, mashaka. Hivi unajua kwamba hofu ndani yako katika ulimwengu wa roho kuna inatengeneza frequency, kuna mawimbi inatengeneza, na yale mawimbi adui anayatumia kuangalia mawimbi, anaona hii frequency, kuna energy ulionayo ndani. Kwa ukitembea wewe kuna energy unaiachia kwenye atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Na energy huwa inavuta energy zinazofanana. Kwa hiyo kama wewe una hofu ndani yako, au wewe ni mtu wa mashaka siku zote, wewe tu ni mtu wa mashaka, au wewe siku zote wewe ni ndani yako umejaa manunguniko, unadhani katika ulimwengu wa roho una produce energy ya namna gani? Hiyo energy ndio itayevuta energy inayofanana na hiyo, itavuta spirits zinazofanana na hicho unachokuwa unacho ndani yako, na pia itakaribisha na roho zingine zinazofanana na hiyo. Ndio maana ndani yako ukiwaza ushindi, ushindi utavutia roho ambazo zinatembea kwenye ushindi. So we need to deal with our hearts, our minds. God, deliver us, deliver me. Niondolee kitu, anything negative in my life. Remove it. Bwana Yesu asifiwe. Tell God to reprogram us. Reprogram. Kama moyo wako unajua kabisa una mavirus, una negativity nyingi, anza kumwambia Mungu, reprogram me, upgrade me, ondoa ule mfumo wa zamani.